Sikia ndugu yangu. Mpaka nikawa najiuliza yule ni mwanamke alikuwa ni mchawi ama ni vipi? Kwa sababu katika kipindi chote ambacho mimi nimeishi naye hakuwahi kunionyesha hata dalili, lakini sasa hii sauti ndio nitafute mke wangu nimrudishe nyumbani, la sivyo nitapoteza maisha.
Unajua Geoffrey, toka sasa sijakuelewa vizuri. Unajua sijakuelewa. Sijakuelewa. Yaani kichwa changu kinavurugika sana. Ina maana wewe Geoffrey umetokewa na jini. Huyo jini anakuambia mambo kama na hayo. Sasa sikiliza nikwambie. Haya ni mawazo yako. Twende tupige chupa mbili Geoffrey, chupa mbili. Haya mawazo yatakuisha rafiki yangu. Unajua maneno ambayo unazungumza ni makubwa sana, makubwa sana. Sijawahi kuyapata. Na sijawahi kuyatokea yale mambo. Nimesikia mashaka sana. Tukapige chupa mbili rafiki yangu.
Unajua kitu ambacho kinanitisha ni kwamba ameniambia kabisa nisipompata mke wangu ndani ya siku 7 basi nyonga mwenyewe.
I say, Geoffrey, unaanza kuishi kwa masiku duniani. Yaani unajua umenisangaza sana Geoffrey. Wewe mtu mzima kama huyu ambaye unaogopa mimi Geoffrey. Unajua nakuogopa sana Geoffrey. Uanze yaani unataka kuishi kwa masiku duniani. Sasa sikiliza Geoffrey. Nataka nikusaidie. Wewe ni rafiki yangu. Nataka nikusaidie kitu kimoja kwamba bia chupa mbili ile mawazo yote yataisha. Chupa mbili tu Geoffrey. Mimi nakufahamu kisi mfuko wako unanuka mimi. Nafahamu. Mfuko wako unanuka sana Geoffrey. Mimi nafahamu. Nafahamu. Nafahamu.
Kwa hiyo nahisi kwa kunywa hizo bia tutampata.
Yes. Ah. Geoffrey, sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi nikishapika drink, napika kitu. Sina aibu, naenda popote. Tutampata Eliza.
Basi sawa, twende.
Unajua mimi nikapiga kitu, akili yangu yote inachamka. Kaka, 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 kaka. Sina haya, sina uoga.
Sawa.
Twende. Tukapige. Ah, Geoffrey. Subiri niage watoto. Twende. Nakuja, nakuja, nenda na Geoffrey. Twende. Lakini Geoffrey, ukininunulia nguo, angalia nguo inapasuka Geoffrey. Sio pombe kila siku rafiki yangu. Unavaa vizuri, unajua unavaa vizuri. Wewe smart. Kama mtoto wa kabila. Kama mtoto wa baba.
Karibu. Mlango uko wazi, ingia.
Nipo nje hapa.
Karibu, mlango uko wazi.
Ah, siingie ndani mama. Shikamoo.
Marhaba, karibu ndani.
Ah, ndani siingie.
Kwanza ngoja nikuulize, kwa nini unatweta hivi? Nini tatizo?
Kwa kweli natetwa kweli, lakini nina matatizo, nakuja kumuulizia Eliza kama yupo hapa.
Wewe unamuuliza Eliza kama nani?
Ah?
Umenisikia unataka faida? Ngoja nirudie kwa faida. Wewe unayemsaka Eliza kama nani kwa Eliza? Mimi ninachojua kwamba Eliza kaolewa na mume mmoja. Sasa wewe unakuja humu ndani kumuulizia Eliza. Wewe nani?
Eliza mimi ndio rafiki yake na mume wake na Eliza.
Kwa hiyo
Sisi ndio tulimuoa Eliza sisi. Na hatuwezi kubali Eliza kapotea unamfuga humu ndani.
Sikiza nikwambie. Timamu, naomba unielewe kitu kimoja. Mimi nina akili timamu na najielewa na utu uzima wangu. Mimi siwezi kumchukua Eliza ili hali nafahamu fika kwamba Eliza ni mke wa mtu. Nawezaje kumfungia ndani? Mimi sheria siijui. Kwanza kwa kipi mlichomfanyia mpaka mnaanza kumsaka Eliza? Eliza ni anti wangu. Tafadhali na waombeni. Kama kuna lolote ambalo mmemfanya katoroka na mkapata shida kuja kumtafuta huko nyumbani kwangu, hayupo. Kitakachomdhuru. Kitakachomdhuru ole wenu.
Okay. Eliza anapotea. Aonekane pale nyumbani. Tunazurura, tunatafuta pande zote. Geoffrey yuko nahangaika.
Na kitu gani mlichomfanya mpaka mkaanza kumsaka? Mimi nachojua mtoto wangu yuko kwenu. Kwa hiyo Chochote kitakachompata Eliza, najua wahusika ni nyinyi.
Na ndio maana kama unamfuga Eliza, kama yupo ndani ya nyumba, toke aendi.
Wewe, hebu naomba uniache. Unajua nakuheshimu sana wewe. Nitakuvunjia heshima sasa hivi. Na sishindwi kukutaka hela za wizi. Unanisikia? Unahusika nini?
Hivi kwa nini wewe mkali?
Naomba utoke. Naomba utoke.
Kwa nini wewe mkali?
Dada. Dada,
Unasemaje?
nimemaliza kuosha vyombo.
Kwa hiyo kama umemaliza,
Lakini dada, si ni kila nikikuta vyombo hapa huwa naosha afu unanipa chakula.
umezoea sasa. Leo sikupi chakula. Kwanza chakula hamna. Umekuja hapa hujauliza hujafanya nini, umekalisha kiuno chako hapo, umeanza kuosha vyombo nilikuomba. Sasa leo chakula hamna. Kwanza juzi umekuja hapa umekula hata sahani moja sijauza kwa sababu yako mwanga mkubwa, naomba utoke.
Dada, hata ukoko hamna, no?
Alafu wewe mchawi, nimekwambia uondoke.
Naomba unisaidie.
Yaani hivi, msaada ukoko uko huko makaburini, sijui kwa baba yako, sijui kwa nani, naomba uinuke uondoke. Hatuelewani baba. Toka mshenzi mkubwa wewe.
Kwa nini umemwacha mama yangu anyanyasike hivi? Na kwa nini umekataa kunipokea? Kwa nini bibi? Naomba uende haraka ukamtafute. Bibi, naomba ukamtafute mama yangu haraka na upesi, na uende kwa sasa, usichelewe. Ukichelewa nitakufanyia kitu kibaya ukausahau katika maisha yako. Umenisikia? Kimbia haraka haraka na upesi.
Samahani. Sijui eti hii sura ya huyu binti umeiona maeneo haya?
Ndio hii sura ya huyu binti nishaiona, amepita hapa. Kaja hapa akasema, "Oh mama, naomba kazi ya kuosha vyombo." Nikamwambia kazi hapa hamna. Basi kwa hiyo mimi nimemfukuza kaondoka.
Aha. Muda sio mrefu sana. Ameenda hivi.
Ameenda hivi.
Sawa sawa.
Dhambi gani kwako? Kwa nini hivi mimi nakuwa kama mbwa mkosa nyumba? Hapana, sitaweza.
Nadhani siku zimefika, mpaka sasa sijamkuta mchawi. Kwa sasa sina jinsi, sina budi kufanya niliyoagizwa. Ni bora nikajipumzishe, japo nimemkosea sana. Kweli Eliza alinipenda. Ona uzembe wangu nilofanya. Acha tu sitorudia tena, ni shetani.
Pole sana Geoffrey. Eliza, pole sana. Unajua nakutafuta sana. Hakuna msitu ambao sijaingia kukutafuta. Nafika Bonyoko, Makoko, Kinyerezi huko naenda nakutafuta. Msamehe, msamehe, msamehe Geoffrey. Huyu ni mume wako. Anakupenda sana.